Jana tulizungumza namna gani Roho Mtakatifu anafanya ili kuwapandisha watu. Tulizungumza hizo, iko kipengele, si sawa? Namna Roho Mtakatifu anaitumia kuwapandisha watu. Namna Roho Mtakatifu anaitumia kuwapandisha watu. Kwa wale ambao mkopo wanaweza kuandika hiyo subtitle, namna Roho Mtakatifu anatumia kuwapandisha watu. Namna ya kwanza tulisema kwa kuwafundisha. Roho Mtakatifu anawapandisha watu, anawaweka watu juu kwa kuwafundisha. Hakuna namna Mungu atakuweka juu kwenye maisha haya kama hajakufundisha. Wote ambao walikuwa juu, Mungu aliwafundisha. Kaona mtu yuko juu, alafu ukaona ufalme wa Mungu ndani yake na kupitia yeye, ujue kwa namna moja ama nyingine walifundishwa. Ukimuona Daudi, ujue alikuwa haendi kwa uzoefu, ni mtu ambaye alikuwa amefundishwa na Mungu. Kwa hiyo unamwona Daudi mwanzo wa huduma yake anamuuliza Mungu, je, nipandie moja ya miji ya Yuda? Bwana anamwambia panda. Na baada ya kutaka kupanda kuipandia hiyo miji, akauliza tena swali, je, katikati ya miji ya Yuda ni mji gani haswa? Yaani maana yake alitaka specification kutoka kwa Mungu, ni mji gani haswa? Mungu akamwambia Hebron. That is very specific. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Very specific in very smart way. Mungu akamwambia ni mji gani? Alafu akamwambia kwanza pandia, nenda na kuruhusu uende, maana ukapigana. Akarudi kuuliza, umeniruhusu kweli nikapigana, lakini je, nikapige mji gani haswa? Unamwona Mungu wa detail, maana Mungu hayuko rafu. Akaambia nenda kaupige Hebron, maana mimi nimechagua Hebron ipigwe kipindi hichi. Kumbe tunafikiana ya kwamba unaweza kwenda mbele za Mungu akakwambia exactly eneo la kufanya biashara. Si sawa? Unaweza kuambiwa exactly, alafu anaweza kuambia ni kwenye frame ipi. Maana Mungu ni Mungu wa detail, ni Mungu wa kina. Anaweza kuambia kila kitu, kila kitu. Mungu anabadilisha maisha ya watu na kuyapandisha maisha ya watu na kuwaweka juu kwa kuwafundisha. Roho Mtakatifu anawapandisha juu kwa kuwafundisha. In fact, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kabla ya kuwapa nguvu, kabla ya kuwavuvia nguvu, kabla ya kuwapa watu karama na vipawa mbalimbali, kazi ya kwanza ni kuwafundisha. Tuliona Yohana sura ya 16 mstari wa 13 jana. That is the primary assignment of the Holy Spirit. Ni kukufundisha. Atawaongoza watie kwenye kweli yote. Tulisema vijana, kuna kweli unaijua kwa habari ya uchumi, kuna kweli unaijua kwa habari ya familia, ndoa, lakini kuna kitu kinaitwa kweli yote. Maana Roho Mtakatifu anaweza kupeleka kwenye kina, tulisema jana. Amen. Ninaamini limekuwa ni prayer point yako. Imekuwa ni prayer point yako, sorry. Naamini imekuwa ni prayer point yako. Na usiache kuomba hiyo prayer point. Omba kila siku maadamu unaishi. Mungu, nipeleke kwenye kina. Roho Mtakatifu, nipeleke kwenye kina. Wapandisha watu na kuweka juu kwa kuwapeleka kwenye kina, kwa kuwafundisha vile ambavyo wengine hawavijui. That was very powerful. Siku ya jana tulizungumza hiko kitu. Atawaongoza watie kwenye kweli. Tukaona Ayubu alikuwa ni mtu wa kina. Unaona matokeo makubwa yasiyoelezeka kibinadamu anayapata Ayubu mwisho wa changamoto ni kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kina na Mungu. Tukaona pia Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anaweza kufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Umeona sasa, anakufundisha, anakufundisha. Roho Mtakatifu kabla hajakuweka juu, assignment ya kwanza lazima akufundishe. Hakuna mtu alikuwa juu ambaye hakufundishwa na Bwana. Kila ambaye alikuwa juu, Bwana alimfundisha. Hawa mitume ambao tunafurahia walikuwa na matokeo makubwa. Naona mitume wanaenda Asia. Walipofika Asia, Roho wa Bwana akawazuia wasubiri. Jaribu kufikiria. Roho wa Bwana akawazuia, akamwambia msubiri hapa. Ni jambo la ajabu sana, kwa sababu mitume na wafahamu walikuwa na moto mwingi sana ndani yao. Kuwaambia wasubiri ilikuwa sio jambo la kawaida. Hiyo ni ishara kwamba walikuwa wanamsikiliza Roho Mtakatifu.
Kwenye kila engo ya maisha, ili Mungu akuweke juu, akufanye kuwa mfano, akufanye kuwa model, akufanye kuwa topic, akufanye kuwa story, lazima kwanza akufundishe. Roho Mtakatifu lazima akupeleke kwenye kina, akukaribishe kwenye chumba, akwambie vitu ambavyo wengine hawajawahi kuvisikia. Sema amen. Utakuja kuzungumza kitu mbele za watu, afu watasema amekutolea wapi hiki kitu? Mbona Biblia tunasoma wote? Biblia hii kama ya kwake. Haya anatoa wapi? Watajua ulikuwa na kina na Mungu. Kuna mahali ulikuwa na Mungu. Kuna mahali wao hawajafika. Kwenye eneo la biashara nilisema jana, Roho Mtakatifu anaweza kuita kwenye kina, akutie kwenye kweli yote. Anafanyaje? Yamkini akakwambia nataka nifanye agano na wewe. Nikisema neno agano, sina maana ya kwamba ulipe gharama fulani. Nizungumze lugha gani? Sichukulii format ya agano la kale nikisema masuala ya agano, ila nazungumzia eneo la mahusiano ya ndani kidogo, ambalo linaweza kumcommit Mungu, linaweza kumfanya Mungu ajitoe na awajibike kwa dimension fulani kwako kwa sababu ya undani ulionao na yeye. That's very important. Kwa hiyo nikasema jana, Mungu anaweza kuita. Ni kweli kuna wafanyabiashara wengi waliokoka mjini na anataka alete tofauti kwako. Anakuambia, Ibrahim, nataka kwa siku unipe masaa mawili, alafu uniache nifanye kile ambacho nitaka kukifanya. Mungu alitamani afanye jambo fulani kubwa kwenye mji wa Kama, ila changamoto ni kwamba alikuwa anamkosa mtu mwenye kina, alafu kajiweka kwenye nafasi, akakuona, akakwambia nipe haya masaa mawili, alafu the rest is me, kinachofuata ni mimi. Wewe nipe haya masaa mawili, alafu mimi nitafanya kile kinachoendelea. Unashangaa, unaanza kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Watu wanakushangaa, jamaa, mbona mikesha mingi sana? Hawajui kwamba uliingia mapatano na Mungu. Hiyo mikesha haikuwa tu mikesha, ni ulipatana na Mungu somewhere. Mtu analipa gharama tofauti, ujue kuna namna ya kumsikia Mungu. Hakuna namna utalipa gharama tofauti kama hujamsikia Mungu. Very important. Kwa sababu sio rahisi mtu kukesha kila siku, unajua eh? Sio rahisi. Ukimwona anakesha siku 30 bila kuacha, kuna mahali alimsikia Mungu. Biblia inasema kwamba roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kwa maana yake mwili hauwezi kukufanya ulipe gharama kama hiyo. Sio rahisi. Ninaamini Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ndani ya wiki hii ataanza kukaribisha mahali. Sema amen kwa ujasiri. Don't hesitate. Mungu akianza kujifunua hivyo kwako, don't hesitate. Yaani maana yake usisite. Usisite. Akikuita usisite. Akikwambia na kuomba saa 9 mpaka saa 12 usisite. Unajua kuna jambo lazaliwa kubwa ambalo litakuwa na utukufu mkubwa ndani ya kanisa na kule nje pia. Nisikilizeni vizuri kwa makini. Hatuwezi kuchukua territory. Hatuwezi kuchukua maeneo kama hatujaitwa kwenye kina na Mungu. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 11 palikuwa na watu 25. Kwani imagine 25 wako kwenye lango la mji. Kila siku wanafanya vikao. Kila siku wanafanya vikao. Na kazi zao ni hizi mbili. Kazi ya kwanza ni kutunga mashauri ya uovu na kuyaingiza mjini. Maana kuna watu ambao wako rohoni wanatengeneza agenda nini kitokee kwenye mji huu. Unaweza kuona ajali inatokea mahali fulani. Kuna wakati fulani, naomba niwape picha kidogo. Nilikuwa naomba. No. Sio nilikuwa naomba. Tulikuwa kwenye mkesha kama mnakumbuka. Nikasema hivi, tuombe kwa ajili ya roundabout za mji huu. Hizi roundabout ambazo ziko ndani ya mji huu. Tukaomba, nakumbuka ile siku tuliomba lisali 1:30 kuelekea masaa mawili non stop. Kesho yake asubuhi nikawatuma vijana wa kanisani, nikawatuma waende kwenye kiwanja changu wakamwagie maji. Sijui kwa wanaenda kufyeka something like that. Walipofika kwenye roundabout hiyo ambayo iko karibu na Royal Supermarket, walipata ajali mbaya sana kesho yake asubuhi. Maana yake nini? Palikuwa tayari pana agenda ya kwamba damu imwagike kwenye roundabout. Kwa kuna watu kwenye ulimwengu wanao wamekaa wanatunga mashauri ya uovu alafu wanaingiza mjini.
Wanaingiza ajenda za kipepo mjini. Wanakaa wanasema kwamba jambo fulani, jambo fulani litatokea kwenye mji huu siku fulani. Umeona mpaka na wachungaji wamekufa vifo vya ajabu kidogo. Maisha haya bila kuwa na kina na Mungu, you will waste your life. Utaharibu maisha. Ndivyo mji ulivyo. Kwa kuna ajenda zinapitishwa kwa ulimwengu wa roho. Kuna watu kwa ulimwengu wa roho ambao wanapitisha zile ajenda. Na wewe ndio mfanyabiashara uko Kariakoo, let's say uko city center. Kuna watu ambao ni wajumbe kwa ulimwengu wa roho. Alafu they watch over that city. Kuna Mungu anasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Usio kufikiri ni jambo dogo. Mungu anataka kuna watu kanisani wafike kwenye level ya kuwa principality mjini. Yaani wao walinzi kwenye mji, watchmen. Watu ambao wanaruhusu vitu viingie kwenye mji, ambao wanaondoa baadhi ya vitu, yani wanaingiza alafu wanatoa. Wakiamua kutoa vinatoka, wakiamua kuingia vinaingia. Ndio watchmen. Wanaitwa walinzi. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza. Maana yake nini? Tunaweza kuita gatekeeper, ambao anaruhusu vitu viingie kwenye mji na pia ambao anaruhusu vitoke kwenye mji. Mungu anataka wapandishe level washirika wangu, anataka wapandishe level. Uwe mfanyabiashara mlinzi. Sema amen. Anataka uwe hivyo. Yaani uko pale Kariakoo ni gatekeeper. Yaani unaruhusu vitu viingie au yaani unajua vitu vya kiroho, unajua kanuni za kiroho kwa level ambayo umekuwa mlango rohoni. Haya matakataka yalikuwa yamekaa rohoni. Sasa huku chini huku kwenye ulimwengu wa kibinadamu, Ezekiel anashangaa. Huyu mtu mbona ana mambo ya ajabu ajabu? Walikuwa wanasema hivi, wakati wa kujenga sio karibu. Imagine, yani wanachomaanisha ni kwamba kama walikuwa wamejengwa wameishia kwenye madirisha, hata lenta utafika. Wamesema si karibu, maana yake sio rahisi kufika kwenye lenta, si karibu, utajenga kwa haraka. Wanapitisha haya mashauri. Ezekiel akitembea mitaani anashangaa nyumba zimeishia njiani. What is this? Anaona vitu vibaya vinatokea. Alafu anasemaje? Sisi ni nyama, mji huu ni sufuria. Wajaribu kusema kitu gani? We are the influence of this city. Unajua sufuria, uzito wa sufuria ni chakula, si ni sawa? Kuna mtu anaweza kuifuata sufuria ambayo haina kitu? Hello. Respond to me. Unaweza kufuata sufuria ambayo haina kitu? Sufuria ikaa kwenye kichanja kama haina kitu huwezi kuifuata. Wanaposema sisi ni nyama, mji huu ni sufuria, maana yake we are the influence of this city. Wao ndio wanaingiza vitu vibaya, watu wanakufa bila sababu. Ehe, ndio ambao walikuwa ndio ambao walikuwa nyuma ya umwagaji wa damu ndani ya mji. Baada ya malalamiko mengi kwa Ezekiel, siku moja Bwana akamchukua, akampandisha katika roho, maana yake akampandisha dimension ya juu kuliko wao. Alafu akamwambia Bwana, akamwambia angalia, umeona hawa watu? Hey, unafanya nini hapa? Mungu akamwambia ulikuwa hujui. Unalalamika kila siku kwa sababu ulikuwa hujaenda kwenye kina. Hao kwenye kina zaidi ya wewe. Kila siku unalalamika, bwana mambo ya mabaya, bwana mambo hayaeleweki. Ni kwa sababu hawa wameenda kwenye kina zaidi. Sasa twende nikupeleke kwenye kina zaidi. Ninaamini ya kwamba Ezekiel alifika level akaanza kulia na kumtafuta Mungu kwa kina kwa habari ya hali ya hewa ya huo mji. Mungu akampeleka juu, akamwonyesha wale watu 25, akawafahamu wawili, akasema ni wakuu wa mji, sio mapepo, ni watu kabisa. Yamkini ni mtendaji wa kata, yamkini ni kicheo fulani hivyo, wako pale na akawafahamu. Akawafahamu wawili ni viongozi, akawafahamu. Mungu akamwambia hivi, mwanadamu, hao ndio watu wanaoamua vitu gani vitokee kwenye mji, ndio hawa hapa. Ezekiel alikuwa ni mtu makini sana, akasubiri Bwana anamwambia kitu gani. Toa unabii juu, toa unabii juu, maana sema kinyume, sema kinyume. Akatabiri. Alipotabiri Pelati akafa. Naamini mtu mmoja akifa kundi linaondoka, linasambaa. Sasa nisikize kwa makini, kuna hayo maroho kwenye mji, kuna hayo maroho kwenye mji. Sasa ndio maana Wakristo wengi hawatoboi kwa sababu wenzao wameingia ndani pabaya zaidi. Yaani wenzao hao. Unajua kuna watu hapo mjini hata kumwambia okoka hawezi kuokoka kwa vile alivyoenda ndani sana. Anatambua kwamba Yesu ni Bwana, anatambua kwamba anaenda motoni, ila kwa vile alivyoingia ndani sana hawezi tena kuokoka. Kuna haya majitu. Imagine. Sisi na Wakristo ambao wanasinzia bado hawajaweza kuingia ndani. It's a problem. Lazima Mungu atupeleke kwenye kina Bwana. Sema amen kwa ujasiri. Tatizo kidogo. Kuna haya matakataka, yaani kuna majitu ambayo Ya, sio tu kwamba na nguvu za kishetani, ni kama imekuwa mashetani yani. Ile tunayo hapa mjini. Tunayo hapa mjini. Sasa hiyo ndio siri ambayo nataka nikupe. Mimi nikiwa naomba usiku najua nataka nipandishe kiwango juu cha kuwa gatekeeper, yani niwe mwangalizi wa huo mji. Yani ifike level ambayo wanasema ya kwamba ili jambo hili liingie kwenye mji, mconsult huyu, shughulika na huyu. Ukimweza huyu limeingia. Vipi kama tukiwa na watu kama wafanyabiashara, watu wenye makampuni ambao ni gatekeeper, milango rohoni, wanaamua vitu gani viingie kwenye mji, na ndio ambao wanaweza kuamua vitu gani visiingie kwenye mji. Tukaona hilo jambo jana. Nataka ulizingatie na likae moyoni mwako kama unataka kufika mbali na Mungu. Ili Roho Mtakatifu akuingize kwenye kina, lazima moja. Na ili Roho Mtakatifu akupandishe juu, lazima kwanza akuingize kwenye kina. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Naelewa sasa? Haya. Lama shandarabakosa ingradiga suvrahila shaliba handarabakosa kapaligrahande zuvrahila. Kwa mfano, angalia watu ambao wanaharibu maisha yao. Tulikuwa nasikia ushuhuda fulani na mke wangu mchana. Kuna mtu akawa anasema hivi, kuna mtu mmoja, hao watu ambao wanasimamiaga mochwari. Simamiaga mochwari. Sasa yeye ndo msimamizi wa mochwari. Sasa amechoka kusikiliza sauti fulani usiku. Yaani kila akikaa usiku hivi, kuna watu waga wanaongea, wanajadiliana, wanapiga story kabisa. Wanapiga story kabisa pale mochwari. Wanaongea kabisa, ni kawaida. Siku moja akasema hivi, shut up. Umesemaje? Wakanyamaza. Aliponyamaza akampiga kofi. Yaani haoni mtu aliyempiga kofi, akapiga kofi akaanguka. Alipoanguka mpaka alizikwa, akaingia naye mochwari. Kofi tu, kofi moja, akaanguka chini. Who are you? Shut up. Who are you? Wanajaribu kusema kitu gani? Wewe ni mwangalizi wa mwilini, ili sisi ndio tunaendesha ile eneo, ni la kwetu. Yes. Shut up. Kofi moja tu jamaa, mauti. Akafa. Hao ndo wamiliki wa maeneo sasa. Hao ndo wamiliki wa maeneo. Wako pale, yani imagine ufalme wa giza mpaka na maiti wanazicontrol. They are there. Hata hospitali msiziangalie hivi. Kuna kitengo maalum cha mochwari, kuna kitengo maalum kwa wazazi, kuna kitengo maalum kwa watu wa mifupa, kuna vitengo vingi hospitalini na kuna mapepo ya kila namna. Moja ya maeneo ambayo Mungu waga ni, yani anabaki kuwa ni Mungu tu, ni hospitalini kiukweli. Hospitali kwa namna moja ama nyingine waga ni investment ya kuzimu. Iko pale. Kuna mapepo pale ambayo kazi yao ni kuslay watu, yani kazi zao ni wanakuja. Imagine. Kwa hiyo lazima Mungu atuingize kwenye kina kama anataka matokeo makubwa. Sema amen. Tutoke hapo. Roho Mtakatifu anafundishaje watu? Sasa kuandika hizo title. Au Roho Mtakatifu anakufundishaje? Unataka sasa uingie kwenye kina na Mungu. Unataka umuelewe Mungu kwa undani. Sasa Roho Mtakatifu anakufundishaje? Au Roho Mtakatifu anafundishaje watu? Nina mambo kadhaa nataka niamalize leo kwa neema ya Mungu, na yatakupeleka mahali pazuri sana na Mungu. Roho Mtakatifu anafundishaje watu? Roho Mtakatifu anakufundishaje? Hebu tuone namna Roho Mtakatifu anafundisha watu ili kuwaweka juu kwenye haya maisha. Moja, Roho Mtakatifu anakufundisha kwa kukupa moyo wa ufahamu, au kwa kuwapa watu moyo wa ufahamu. Roho Mtakatifu anakufundisha kwa kukupa moyo wa ufahamu. Anakupa moyo wa ufahamu. He give you an understanding heart. There is nothing more dangerous in this life like ignorance. Ni ujinga ni kitu kibaya kuliko hata shetani mwenyewe. Kwa anakufundishaje Roho Mtakatifu? Kwa kukupa moyo wa ufahamu. That is stage number 1. Anakupa kwanza moyo wa ufahamu. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Mfalme Suleiman, tunaona hii ni prayer point yake. Baada ya Mungu kujifunua, tunamwona Suleiman anamwomba Mungu ampe moyo wa ufahamu. An understanding heart. Hakuna prayer point wake ina nifanya nifikirie kwa undani kama hii. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu walio wengi? Kiingereza nasema give therefore thy servant an understanding heart. Ule moyo wa adili ni moyo wa ufahamu. Kwa Suleiman alimwomba Mungu ampe moyo wa ufahamu. Kuna kitu kinaitwa moyo wa ufahamu. Sema kwa sauti, moyo wa ufahamu. Manake Roho Mtakatifu anakupa moyo wa ufahamu ili uwe rahisi kwako kufahamu baadhi ya mambo, sio mjinga kwenye vitu vya rohoni. Kwa hiyo manake nini? Mungu ndio mpaji, ndiye anayetoa moyo wa ufahamu. Ninaamini Suleiman hakuongea tu kama mtu aliyekurupuka. Aliongea kutokea kwenye uzoefu wa maisha ya baba yake. Anamfahamu baba yake vizuri. Anajaribu kumwambia Mungu kitu gani? Babangu alikuwa na moyo wa ufahamu, nipe moyo wa ufahamu. Babangu alifanikiwa na alimaliza vizuri, naomba moyo wa ufahamu. Maana David alikuwa na moyo wa ufahamu. Tunamwona Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anambia nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia iliyonyoka utakayoifuata. An understanding heart. Sema Roho Mtakatifu. Kwa ujasiri ninaomba moyo wa ufahamu. That's very important. Anasema Suleiman kule mbele kwenye Mithali sura 4 mstari wa 7. Suleiman anasema kwamba bora hekima, basi jipatie hekima, na katika mapato yako yote, kwenye kila ambacho unakifanya, usitafute hela. Anasema tafuta ufahamu. Kwa hiyo ninachokitaka kwenye ya maisha ni moyo wa ufahamu. You need an understanding heart. Nataka moyo wa ufahamu. Nisikilizeni kwa makini. Hivi nafikiri kwa nini kuna aina ya watu fulani hivi ambao kabla ya kuwafundisha waga kuna namna Mungu aliwakirimia kitu fulani cha tofauti sana. Wanaelewa hata kabla ya kufundishwa. Yaani wanajua kama zawadi. Namwambia mara nyingi mke wangu, mimi vitu vingi siyafundishwa na mtu. Ila Mungu alinipa huo moyo tu. Yaani kuna vitu vingine hata kabla ukutana na kitabu fulani, you know it. You know it. Kuna technique fulani ambazo Mungu anakupa, hujawahi kufundishwa na mtu, unazielewa. Kuna kitu kinaitwa moyo wa ufahamu. Kwa namna ambavyo kwenye haya maisha huwezi kufanya mistake. Nisikize kwa makini. Nenda mwangalie mtu ambaye anaitwa mara nyingi na kushauriwa na kukemewa na kuonywa. Nataka muangalie vizuri, anakosa moyo wa ufahamu. Ukisha kuwa na moyo wa ufahamu ni ngumu kukalishwa kikao. Kuna namna unaweza kuelewa vitu kwa namna ambavyo ni nje ya vitabu, ni nje ya semina, ni nje ya makongamano. Hebu sema kwa sauti, moyo wa ufahamu. Kuna vitu watu wanavijua. Nilikuwa nasikiliza kwa habari ya mtu mmoja, ilinishangaza sana hii testimony. Mungu alimwambia hivi, sitaki umiliki gari. Kaa hivyo hivyo. Anasema wakati huo huo, wakati Mungu anamwambia usimiliki gari, watu wengi walikuwa wanamletea zawadi za magari. Alafu mtu akiletea gari anambariki, anamwambia rudi nalo. Hivyo unaweza kufikiri mtu ni kichaa kiasi gani, anakataa gari, gari, gari. Nilikuwa naona picha yake anaingia, yani kanisa limejaa tu mpaka la overflow. Yani imagine mpaka overflow kule nje watu wamesimama. Hawana mahali pa kuingia ndani. Anapenya katikati ya watu hivi. Anaingia, Mungu alimzuia, magari yote aliyakataa. Mungu anamwambia kesi yako ni tofauti, usimiliki gari sasa hivi. Acha. Watu wanakuja na magari unayakataa. Kuna watu Mungu aliwakirimia moyo wa ufahamu Bwana. Hivyo tu. Hivyo tu. Nikawa na wazo wengine hapo ukipata gari, Facebook itaomba po. Yaani Facebook itaomba likizo. Na status za WhatsApp. Imagine. Kuna watu Mungu aliwakirimia moyo wa ufahamu. Baba, naomba moyo wa ufahamu. Kuna vitu vingine ufundishwi na mtu, hakiko kwenye kitabu, haviko kwenye semina, ila kuna vitu watu wamevijua na hawawezagi kuvisema kwa watu. Na naomba nirudie. Kuna vitu watu walivijua na Mungu na hawawezagi kuvisema kwa watu. Wakija na wanakupa kanuni fulani, unatembea zile kanuni. Mbona bado?
Nafanya exactly kama anavyofanya. Mbona bado yeye kuna kitu hajakwambia? Eh? Kuna kitu moyo wa ufahamu, understanding it. Unaweza usikie sauti fulani kutoka mbinguni ikisema Ibrahim Amasi, fanya hivi na hivi, but you will find yourself doing that. Unajikuta automatic unafanya vile bila hiyo sauti. Moyo wa ufahamu. Moyo wa ufahamu hautaki sauti itokee juu, wala hautaki wakati mwingine ndoto. Moyo wa ufahamu automatic unafanya. Huyu jamaa ana hekima, huyu jamaa kuna kitu anakijua. Hata sio kwamba umesoma vitabu vingi, kuna kitu nakifahamu. Hivyo tu. Moyo wa ufahamu, an understanding heart. Imagine rais anaomba moyo wa ufahamu. Rais anaomba moyo wa ufahamu. Imagine. Hapo ndo una tofauti kati ya mtu na mtu. Utakuta mwingine, tuseme labda tuje kwenye field ya waimbaji. Unaona kuna mwingine akimaliza kuimba, wakimaliza kutoka pale stage anasema tumekiwasha. Wanapeana hivi tano, tumekiwasha mwanangu. Afu hapo anavua na koti lake anataka kupumzika. Kuna mwingine hajai kusoma kitabu, hajai kuambiwa na mtu yote, ila ametoka kule anaenda kulia, hey, Yesu asante kwa kunitumia. Hajawahi kuambiwa na mtu, hakupewa tangazo lolote, automatic amejikuta anafanya vile. Hebu sema kwa sauti, moyo wa ufahamu ni kumweka juu. Anampa huo moyo ili amgain, ili ampate huyo mtu, ili huyo mtu awe wa kwake, ili akiingiza ajenda fulani ikubali, wazo fulani likubali, namna fulani ikubali. Moyo wa ufahamu. Sasa nitakuwa nakufundisha tukisema moyo wa ufahamu maana yake nini? Nini maana ya moyo wa ufahamu? Sasa kuandika. Nini maana ya moyo wa ufahamu? Nini maana ya moyo wa ufahamu? Nini maana ya moyo wa ufahamu? Iko hivyo, yani kuna wengine ambao yani hawahitaji usikilize kutoka mbinguni. Automatic. Unaona moyo wako na hiyo hali yani. Na hiyo hali ni Mungu mwenyewe. Maana yake nini? Una moyo wa ufahamu. Unajua kuna moyo ambao Mungu anaweza kupa ukaanza kuinterpret vizuri majira. Jambo hili Mungu anataka nifanye kwa namna hii. Majira Mungu anataka nifanye hivi. Automatic. Kuna wengine hapa kwa sababu ya moyo wa ufahamu unajikuta automatic unaingia kwa mifungo. Naona kama kuna kufunga. Naona kama msukumo wa kufunga. Naona kama msukumo wa kusoma sana. Moyo wa ufahamu unasaidia sana. Sijawahi kufanya jambo likawa ni nje ya majira. Yaani kwa sababu ya moyo wa ufahamu, you find yourself, yani moyo wako unakuwa na hali fulani. Ndio Mungu anaitaka kwa wakati huo. Unaitwa moyo wa ufahamu. You don't miss season. Huwezi kupishana majira ya kimungu. Never. Ukiwa na moyo wa ufahamu huwezi kuingia kwa madeni. Utajua ni kitu gani cha kufanya kwa wakati fulani. Very powerful. Very powerful. Wangapi wameelewa ninachosema? Kuna hiyo utakuta tu kuna hali fulani inakuja kwa moyo wako. Unashindwa kuinterpret hii ni hali ya namna gani. Ukiweza kucapture hizo signals za ndani, ukaanza kufanya, ndio tunasema una moyo wa ufahamu. Huu moyo naamini ukiwa nao huwezi kuchangana majira ya kimungu. Never. Never. Maana ya moyo wa ufahamu. Hiyo ni prayer point yetu ya kwanza. Moja, ni moyo unaohukumu mambo kwa usahihi. Sasa kuandika, ni moyo unaohukumu mambo kwa usahihi. Kuna vitu kwenye maisha nafikiri very normal, nafikiri ni cha kawaida sana. Ukiangalia kwa makini, kina respond kwenye majira kamili ya Mungu. Nitakusurprise. Ni moyo unaohukumu mambo kwa usahihi. Tusome Zaburi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unaweza kushangaa unasema hili jambo hapana, hii hapana, siwezi kufanya hiki kwa muda huu. Kama una moyo wa ufahamu unaweza kupishana majira ya Mungu na vitu vizuri vya kimungu kwa maisha. Zaburi 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome. Zaburi sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hello, are we together? Kuna mtu mmoja anajengwa? Amen. Haya. Bwana, naomba tufuatisha. Napenda muwe mnafungua Biblia afu mmefuatisha. Tufuatisha hapa.
E Bwana, usikie haki, ukisikie kilio changu, utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. My God. Hukumu yangu na itoke kwako. Naona macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno, maana usione hila. Nimeinua kinywa changu kisikose mintarafu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Nyayo zangu, angalia, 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 nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Mstari wa 6, E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe waokoao wanaokimbilia, waokoae wanaokimbilia, kwa mkono wako wa kuume waokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Such a powerful man. Angalia, nasema kwamba umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Maanake Mungu waga anajaribu mioyo ya watu, waga anawajilia usiku acheke wanawaza nini kwenye mioyo yao. This is terrible. This is terrible. My good God. Anakuja kucheck kwenye mioyo yao. Ndio maana ukisha kuwa na huu moyo ni ngumu sana kuhukumu mambo vibaya. Unaona, baada ya pale anatoa kesi ya wale wanawake wawili, anahukumu vizuri, na kupitia ile hukumu sifa zake zikaenea kila mahali kwenye ile nchi. Ni moyo unaohukumu mambo kwa usahihi. Wakati mwingine unaelewa kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 11 anasema ya kwamba zile roho saba za Mungu zikishakuwa ndani ya mtu, hata hukumu kwa yale ayonayo kwa macho wala kwa yale ambayo anayasikia. Unajua mara nyingi sana tunahukumu kwa yale ambayo tumeyasikia kwa masikio na kwa yale ambayo tunayaona kwa macho ya nyama, na mara nyingi yatuondoa kwenye hukumu za Mungu, kwa sababu watu wengi wanakosa moyo wa ufahamu. Yes. Unaweza kuona mtu amefanya jambo fulani alafu ukamhukumu kwa namna fulani. Jiulize maswali, ndivyo Mungu alivyomhukumu mbinguni? Inaweza kushangaza kidogo. Yes. Anasema macho ya mioyoni yatiwe nuru. Angalia, macho ya mioyoni yatiwe nuru. Kiingereza anasema kwamba the eyes of your understanding be enlightened. Tafsiri nyingine inasema kwamba be flooded with light. Yani macho ya moyoni yafurike nuru. Alafu anasemaje? Mjue, mjue. Hebu sema kwa sauti, mjue. Mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo. You will know exactly Mungu anakuitia nini. Mungu anataka ufanye nini. Moyo ufahamu. Hali fulani inakuja kwenye maisha yako, mazingira fulani yanakuja kwenye maisha yako, lakini baada ya pale kama una moyo ufahamu utajua unapaswa kufanya kitu gani. Nani anaelewa kusema? Tunaelewana kanisa? Yaani hakuna mahali to stuck. Ukiona kama vile kuna hali ya kiuchumi pame stuck, you will know what to do. You will know what to do. Kama kuna mahali pamekwama, utajua cha kufanya. Ndicho ninachokimaanisha mimi. Sasa watu wengine unakuta wanachanganya mafaili. Kwenye jambo fulani Mungu anataka afanye hivi, alafu yeye anafanya hiki. Hatuigi watu kwenye haya maisha. Hatuigi watu kwenye haya maisha. Hatuigi watu. Hatuigi mifumo ya watu wengine. No, no way. Unakusaidia kufahamu. Unakusaidia kufahamu. Shandara bakosa. Nilikuwa naambia ushuhuda fulani masaa kadhaa yaliyopita. Anasema hivi, kuna somo lilikuwa la mshinda akiwa form 6. Likamshinda, likamshinda kabisa, likamshinda kabisa. Anasema akakutana na Zaburi 32 mstari wa 8. Sasa alikuwa ananipa ushuhuda kutokea jana kwenye somo la jana. Akaniambia niliposoma ule mstari, nitakushauri, nitakufundisha, nitakushauri, nitakushauri, nitakufundisha, nitakushauri. Akaanza kukiri kila siku. Imagine, labda angeomba aombewe, labda angesema ili somo siliwezi, labda angesema kwamba mimi sikuzaliwa kwa ajili ya chemistry. Lakini alipopata Zaburi 32:8 akaanza kukiri kila siku. Anasema kabla ya mtihani kufika wa taifa, alikuwa ni mmoja wa walimu wazuri wa hilo somo.
Akaanza kuwafundisha wengine. Nazungumzia moyo wa ufahamu. Kuna siku fulani nimekaa nikiwa nimefumba macho yangu naomba, Roho Mtakatifu akaniambia hivi, ili nikupe heshima kwenye mji huu, nataka ufanye jambo hili na hili. Ajaribu kuonyesha kitu gani? Si wapi watu mji kutokea kwenye maombi tu, kuna vitu vya kufanya. Nikamshirikisha mke wangu, akaniambia that's very good, hilo jambo zuri sana. Na mke wangu akishaniambia vile waga nalifanya kwa haraka, najua Mungu amelikubali. Nikafanya. Na nilipotoka kufanya lile jambo, Mungu akaniambia, nikasikia kwenye moyo wangu, sio sauti ya juu, ndani ya moyo wangu, nilichokisikia nibakisheni mimi. Nilienda nikakifanya. Moyo wa ufahamu. Nisikilize kwa makini. Yaani unajua wakati mwingine, nisikilizeni kwa makini, hali fulani za kimaisha na changamoto za kimaisha huja ili Mungu atupe uzoefu mwingine. Sasa anataka kwenye ile changamoto au kwenye ile mazingira ufahamu kitu. Ndio lengo lake. Wanasema hivi, ukiingia kwenye changamoto alafu usijue Mungu alikuwa anataka nini kwenye changamoto, umefeli hiyo changamoto, itarudi tena, hujapita bado. Kuna kitu kinaitwa moyo wa ufahamu, unakusaidia kufahamu mambo. Yaani unakusaidia kufahamu ni nini ufanye kwa majira haya. Maana nyingine. Tatu, ni moyo ambao ni mwepesi kuyaelewa na kuyapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni moyo ambao ni mwepesi kuyaelewa na kuyapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni moyo ambao ni mwepesi kuyaelewa na kuyapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ni moyo ambao ni mwepesi kuyaelewa na kuyapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Moja, tumesema ya kwamba ni moyo ambao unakusaidia na kufundisha hukumu. Mbili, tumesema ni moyo ambao unakusaidia kufahamu, Lakini tatu, ni moyo ambao unayaelewa na kuyapokea maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi amefanya mistake, amekosea. Amefanya dhambi ya kuzini na mke wa mtu, alafu akamuua mme wake. That is terrible. Azini na mke wa mtu alafu amuue mme wake ili abaki naye. Na tunamwona mtumishi wa Mungu. Tunamwona mtumishi wa Mungu ni nani? Nathan. Anakuja, anaanza kuelezea vitu ambavyo ni vigumu kidogo. Na Daudi alikuwa na ufahamu bwana. Let's talk. Daudi alikuwa na ufahamu. Wote wale walifanya makosa. Sauli alifanya makosa, Daudi alifanya makosa. Lakini tofauti yao, mmoja alikuwa na moyo wa ufahamu kwa kweli. Akaanza kumuelezea mambo yatakayotokea. Akaanza kumuelezea. Akaanza kumuelezea. Baadaye, mnaelewa hiyo story. Nathan akamwelezea huyo mtu, akamwelezea huyo mtu. Daudi akasema ni nani huyo anapaswa kuuawa haraka sana. Anapaswa kuuawa haraka sana. Nathan akasema mtu huyo ni wewe. Ni wewe. Wafalme wote waliwakamata manabii kama hao na kuwaweka ndani. Lakini Daudi alikuwa na moyo wa ufahamu. Alijua hapa nimeshachengana na Roho Mtakatifu. Flat. Akalala chini, hakudebate na Nathan. He knew that this is the Holy Spirit. Alivyoongea Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Atakapoongea Roho Mtakatifu, msifanye mioyo yenu kuwa ni migumu. Moja ya jambo ambalo la wakosa washirika wengi na watu wengi waliookoka ni kwamba Roho Mtakatifu anapoongea mara nyingi mioyo yao ni migumu. Flat, akalala chini, akaanza kulia, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ndio mnaipata Zaburi sura 51. Usiniondolee Roho wako Mtakatifu, maana yake ukimtoa huyu maisha yangu yamekwenda. Imagine Mungu alimsamehe Daudi wakati Nathani amesimama hapo hapo hapo. Moyo wa ufahamu.
Moyo wa ufahamu. Sema kwa sauti, moyo wa ufahamu. Sema tena kwa sauti. Ni moyo ambao ni mwepesi kujua ni Roho Mtakatifu anaongea. Anaongea na haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu ya wakati. Anajua. Remind you. Kuna wakati fulani ambayo mtu alikuwa ananielezea uzuri wa conference. Anasema ya kwamba nimeenda pale kwenye ile conference, imeenda vizuri sana. Yaani imeenda vizuri. Akaanza kunielezea ushuhuda wa mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa wasemaji wa ile conference. Anaelezea ushuhuda wa mchungaji alichokifanya ambacho kileta turnaround, mgeuko mkuu kwenye maisha yake. Akiwa ananielezea vile vitu, Roho Mtakatifu alikuwa pale wakati yule mtu ananielezea. Imagine ananiambia habari za conference, nilikuwa na plan kwenda lakini sijaenda. Amenipiga simu kama rafiki, ananiambia yule mchungaji bwana, kuna watu wanashuhuda kwenye maisha haya. Kuna watu wanashuhuda. Wakati anaongea ndani yangu, kwa sababu Mungu amenikirimia moyo wa ufahamu, nilijua sipewi story, napewa namna ya kufanya nitoke hapa. Harabashanda rababas. Nikajua ni Roho Mtakatifu anazungumza na Pastor Ibra. Sisikii ushuhuda wa mtu hapa, nasikia cha kufanya hapa, napewa cha kufanya. Akamaliza kuongea na mimi. Alipomaliza kuongea na mimi nikatulia. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, nataka ufanye hicho ulichokisikia. It was very tough. Ile tu point ya kujua ni Roho wa Mungu alikuwepo ndani kwenye yale maelezo. Ni moyo wa ufahamu. Kuna watu mahali hapa, nisikilize kwa makini. Anaweza kuja mwenzako akaanza kupa ushuhuda wake. Mimi nilifanya hivi na hivi na nilifanya hivi na hivi na Mungu akanitoa. Wakati anaongea, kumbe Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anaongea. Imagine, baada ya pale nikapata cha kufanya, nikashare na mke wangu tukakifanya. Moyo wa ufahamu wangu una nasa, yani ni smack fulani ambayo ina nasa, inajua hapa Roho Mtakatifu yupo anaongea, ina nasa hayo mawimbi na kuyakamata. Kama unaelewa saidia kusema amen. Very important. Ito moyo wa ufahamu. Ni mwepesi kuyakamata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine mnaweza kuwa mnaongea na mwenzako, mnaongea, mnaongea, mnaongea. Anakwambia nataka ufanye hiko hiko nilichokiongea. Unataka tu moyo wa ufahamu. Unataka wepesi wa kunasa hayo mawimbi na kujua ni Roho Mtakatifu anaongea. Kuna siku moja nikasikia clip ya dakika 1 na sekunde 30. Dakika 1 na sekunde 30 ni clip. Clip ya dakika 1 na sekunde 30. Mtumishi wa Mungu anaongea anasemaje? If you want to hear God, if you want to hear God, ni dakika 1 na sekunde 30. Learn to speak in tongues for 10 hours. Nilimsikia anaongea ni kidakika kimoja, ni kidakika kimoja nikamsikia anaongea. Fanya jaribio la kunena kwa lugha kwa masaa 10 bila kuacha. Asikia ni clip kwenye YouTube. Wale ambao wanaifahamu YouTube wanajua kuna kitu kinaitwa short. Short ni vile video vidogo. Anaongea, anaongea. Dakika moja. Nikaona kama vile kuna roho imeniingia. Imeniingia. Nikaanza kujisikia kufanya hiko kitu. Sio fair. Nilijua exactly Roho Mtakatifu ananiambia hujawahi kufika kwenye dimension. Nenda. And I did it. Mungu alichonisaidiaga ni kwamba ninasikilizaga mimi. Mimi hata TikTok nasikia. Nasikilizaga mimi. Yaani antena zangu zinakamata mno. Yaani kishoti ni kidude cha sekunde 30. Nikisikiliza, ameshaongea na mimi na akifanya. Ndivyo ambavyo Mungu anabadilisha dimension za watu. Ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anapandisha watu. Yaani ni ule wepesi wa kunasa maelekezo ya Roho Mtakatifu ya wakati huo. Hivyo tu. Siku moja nyingine nikamsikia Harrison Ng'ang'a anasema hivi, kama unataka kwenda kwa dimension nyingine ya deliverance, jifunze kufunga angalau siku 100, miezi 3. Tena wewe ndio ulikuwa umeplay hiyo clip. Ni wewe ulikuwa umeplay. Mimi sikuwa nasikia, alikuwa anasikia mke wangu. Mimi sikuwa nasikia, yeye alikuwa anasikia mke wangu. Nilikuwa nafanya shughuli zangu kwenye meza yangu, naandika, nikamsikia mke wangu anasikiliza. Nikaacha kuandika. What? Ukitaka upande viwango vya deliverance, angalau approximation wake ni siku 100, miezi 3 angalau, anzia hapo. What? Mwaka huu mwanzoni tulipoanza ule mfungo siku ya kwanza, mimi sikufungua mpaka nilipomaliza 100. Nilimalizia Dar es Salaam. Ndo naendaga hivyo yani, ndo mimi nilivyo.
Kwa sababu nikiwaambia vitu vya watumishi wa Mungu wa Nigeria nitawapeleka mbali sana. Bora niwaambie mimi nilivyo. Ndio naenda hivyo. Yaani vimeelekezo vidogo, nikishort na kichukua. Natembea nacho. Roho Mtakatifu wakati mimi naongea kwenye vitu dhaifu mno, vidogo, hautegemei kama ameongea pale. Ndio ameshaongea na wewe. Ndio ameshaongea na wewe. Haya. Mwaka 2009 ili Mungu anipe karama ile ya neno la maarifa. Neno la maarifa nilianza kubahatisha, lakini sasa hivi Mungu amesaidia liko very accurate. Awe ni mtu tu. Unajua nilianzaje? Alo, kuna mtu anajengwa? Kuna mtu anajengwa? Ilianzaje? Ilianza hivi. Nimeokoka na wiki moja. Nikasikia kwamba Mwalimu Mwakasege anakuja Singida mjini. Mimi niko vijijini. Nikaenda kutia kambi Singida mjini ili nisikilize hiyo semina. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu ndo nahudhuria semina. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu semina kama hiyo. Kaenda. Hapo nimebakisha mwezi mmoja niende chuoni DIT Dar es Salaam. Nikaenda kukaa kwa rafiki yangu. Sijali chakula. Saa 5 nipo tayari nimeshaingia kwa hilo jengo. Nimekaa mbele kabisa. Nimekaa mbele. Unajua nilipokeaje neno la maarifa kama karama kwangu? Ambaye nafanya kazi kwenye neno la uponyaji, naifahamu. Sibatishi kwenye ile eneo. Ilikuwa hivi, Mwalimu Mwakasege akasimama akasema, kuna mama mmoja huko mahali hapo. Bwana ananiambia umeacha wanao nyumbani, wana shida ya nyama za pua, wanapata shida ya kupumua, Bwana amewaponya. Watu wakapiga makofi. Mimi sikupiga makofi. Nikasema mmoja ameonaje? Amejuaje kama kuna mtu nyumbani kwa mtu ananya ameonaje? Hilo ni jambo la kwanza. Mbili, mbona hajaenda kumwekea mkono kwenye pua? Kabalagate. Hivyo, haya ndo maswali yangu nilikuwa najiuliza. Mbona hajaenda kumwekea mkono kwenye pua? Hiki alichokisema ni nini? Likabaki swali langu. Semina ikaisha, tukabarikiwa. Nakumbuka kabisa somo la hiyo semina, alikuwa anazungumzia masuala ya imani. Mwenye wangu ataishi kwa imani, siwezi kusahau, lakini nilitoka pale na kile kipengele tu kile cha pua, cha nyama za pua, nikarudi. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, baadaye katika kusoma kwangu nikagundua ni neno la maarifa, ni karama ya neno la maarifa. Unajua nini kilitokea? Roho Mtakatifu ananiambia siku ile nimekuwekea mzigo ndani ya moyo wako baada ya kusikiliza kile kitu, ni kwa sababu kiko ndani yako. Wengi waliosikia walikiacha pale. Sababu kwa nini uliondoka nacho ni kwa sababu kimekaa ndani yako. Ndivyo Mungu anavyoongea na watu. Ndivyo Mungu anavyoongea na watu. Moyo wa ufahamu uko very smart. Yaani tukio mnashangaa mko mahali, tukio tulipo. Lakini ile tukio linaanza kuleta ujumbe kwako. Wengine ni tukio, ila kwako ni ujumbe. Haya. Naomba nimalizie point. Siku moja niliona kitu kwenye vision kwa habari ya mji huu. Nilipokiona Mwalimu Mwakasege akaja kukisema kama kilivyo kwenye mahubiri yake. Nilikuwa namsikia siku moja kama kilivyo. Okay. Alivyokisema nikaja, Mungu kama amesema manake rohoni ana hiyo mamlaka. Alivyokuja hapa kama nikamwambia watu wa fedha, sela zote leo, fedha, sadaka zote, tunasomba kila kitu mpaka na za kwangu tunapeleka kwa yule mzee zote. Hatukutumia hela siku zote zikaenda. Nakumbuka ile siku Jumatatu nilikuwa nasafiri kwenda Mwanza kwenye semina. Nakumbuka nikatoa hela zote. Hatubaki na hela ya kula. Nimemaliza maombi, naenda kuoga hivi, narudi. Kuna mtu mmoja aliamshwa na Roho Mtakatifu saa 10 ya usiku, akatuma hela kutoka benki kuniletea M-Pesa. Saa 10 ya usiku ndio nikapata nauli ya kwenda Mwanza. Ile tulipeleka hela zote kwa Mwalimu Mwakasege. Ni kwa sababu gani? Nilimsikia aliongea kwenye video fulani. Moyo fahamu ni uko very smart kunasa maombi ya Roho Mtakatifu. Ni kujua hapa ameongea na wewe. Wote mtasikia, lakini hapa ameongea na wewe. Wangapi wanakumbuka scenario ya Paulo alipokuwa anaenda Dameski? Wangapi wanakumbuka? Mnakumbuka? Wale watu walisikia sauti, si ni sawa? Ila hawakuelewa maneno. Iko hivi, ukishakuwa na moyo ufahamu, inawezekana mko ibadani, wewe ukasikia sauti, alifundisha mchungaji, ila wewe ukapata maelekezo. Kuna washirika ambao wanasikiaga mafundisho, ila kuna washirika ambao wanasikiaga maelekezo. Kuna tofauti kati ya mshirika anayesikiliza maelekezo na kuna mshirika anayesikiliza mafundisho. Mafundisho si unaandika, si kama lecture. Mafundisho ni lecture, uko lecture, unasikiliza lecture, unaandika notes. Lakini huyu ninayemsema hapa ni mtu ambaye akisikia amepata maelekezo.
Na naomba niwasaidie, ndivyo tulivyo watumishi wa Mungu, ndivyo tulivyo watumishi wa Mungu. Yaani watumishi wa Mungu sisi, kuna watu wametangulia mbele kidogo, hiyo ndo tabia yao. Ni mwepesi kunasa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Yaani kabla hujasinzia kiroho, umeshanasa mawimbi. Ni moyo ambao uko very smart kukamata signal za roho. Halo. Karabashanda. Ni moyo ambaye ni mwepesi kunasa maelekezo ya Roho Mtakatifu. You will not fail. Kwenye haya maisha huwezi kufail ukiwa na huu moyo. Kabla hujaingia kwenye uovu umeshajua. Mwenye busara huyo mabaya akajificha, bali uovu ufanyaje? Uendelea mbele, wakaumia. Iko ndani ya mwovu kuumia, lakini kwako wewe ambaye ni mtoto wa Mungu huwezi kudumkia kwenye uharibifu. Sema amen kama una imani. Very important. Ni moyo ambaye ni mwepesi kunasa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ya kuwa juu. Ndio maana ya kuwa juu. Yaani kabla mabaya hajakupata umeshawahi. Unabaki kwa top. Imagine ukipata shuhuda za Pastor Ibra tumesikia alifumaniwa. Nitakuwa juu tena kwako? No. No. Imagine. Ila wakati tunawahi kwa sababu ya wepesi wa kunasa signal. Hapa ni Mungu amezungumza na mimi. Ndivyo tulivyo Bwana. Ndio tunawapa siri za juu. Ndivyo tulivyo. Yaani Mungu akizungumza na wewe, unaangalia pembeni, watu wote ni kama they are stationary. But something in you, kuna kitu kinatembea ndani yako. Hapa hili sio fundisho hili. Nisikizeni kwa makini, lazima utofautishe. Hili sio fundisho. Hili sio fundisho. Ni maelekezo yangu ya wakati. Mungu anazungumza na mimi hapa. Nitoka. Haya. Moyo wa ufahamu kwa maana nani, nafikiri maana ya nne ni moyo unaofundishika. Teachable heart. Teachable heart. A teachable heart. Ni moyo unaofundishika. Zaburi 16 mstari wa 7. Ni moyo unaofundishika. Moyo wa ufahamu ni moyo unaofundishika. A teachable heart. Zaburi 16 mstari wa 7. Zaburi sura ya 16 mstari wa 7. Ni moyo unaofundishika. Unaofundishika. Ni moyo unaofundishika. A teachable heart. Zaburi 16 mstari wa 7. Mnisaidie, mnisaidie watu wa Mungu. Mnisaidie. Mnisaidie chap chap. Mnisaidie, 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 mnisaidie. Mmeshafika? Nitamhimidi Bwana aliyefanyaje kanisa? Aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Bwana ana uwezo wa kukupa shauri. Mtima wangu umenifundisha usiku. Mtima maana yake ni moyo. Mungu anaweka shauri kwenye moyo wako, alafu la kufundisha kitu cha kufanya. Maana yake ni moyo unaofundishika. Ni moyo unaofundishika. Yaani maana yake Mungu anaweza kufundisha usiku, asubuhi ukaamka na action plan. Ukaamka na jambo la kufanya. Ni moyo unaofundishika. Moyo wa ufahamu. Huyo ni Daudi. Mtima wangu umenifundisha usiku. Yaani maana yake Daudi alikuwa anafundishwa na Mungu mpaka ndotoni, mpaka akiwa amelala. Imagine. Baba, ninaomba moyo wa ufahamu. Jioni ya leo naomba moyo wa ufahamu. Baba, naomba moyo wa ufahamu. Ni moyo unaofundishika. Ni moyo unaofundishika. Kala mashonda rabakos. Baba, naomba moyo wa ufahamu. Ni moyo unaofundishika huo. Jesus kala mashonda rabakos. Yaani kwa mfano ukasikia somo fulani, ukilisikia ukaona kuna kipengele cha somo kinamalizana na wewe, yani ni cha kwako. Tokea pale sema asante Mungu kwa sababu umenipa shauri. Ni moyo unaofundishika, teachable heart. Ni moyo unaofundishika. Yes. Na ni moyo ambao unajua kabisa ya kwamba hiki kitu ni kwa ajili yangu. Ni moyo unaofundishika. Mungu akujengee huyu moyo jioni ya leo. Kama una ujasiri sema amen. Lakini tunaenda kwenye, tunafika tano. Tano ni moyo uliovunjika, ni moyo unyenyekevu. Ni moyo unyenyekevu. Ni moyo unaofundishika, lakini pia ni moyo unyenyekevu. Ni muhimu sana, ni moyo unaofundishika. Lazima ufikie hapo. Nje ya hapo huwezi kuwa juu. Siku moja nilikuwa nasikia ushauri wa mtumishi wa Mungu mmoja. Kuna binti alimfuata.
Akaenda akamwambia hivi, baba, ninaomba uniombee. Huyo mwanaume ambaye Mungu atakuonyesha nitamkubalia hapo hapo. Wewe niombe tu. Niambie Mungu anakuonyesha ni mwanaume gani anapaswa kuniombea. Akamwambia, mwanangu, unajua kwamba mimi ni nabii? Akasema yes, najua ni nabii. Kwa hiyo Mungu akinionyesha utakubali? Yes papa, yes papa. Twende. Akaenda, alivyoenda akamrudia akamwambia, Mungu ameniambia ni fulani. Akaambia, ngoja nikaombe kwanza. Ngoja nikaombe kwanza. Ngoja nikaombe kwanza. Samahani binti yangu, si uliniambia kwamba mimi ni nabii? Ndio baba, lakini naomba nikaombe. Ni moyo unaofundishika. Are you flexible enough? Are you flexible? Kuna watu wengine ni wagumu. Mungu amekupa maishara zaidi ya 100. Unakomaa. Ni upumbavu pia unajua. Yaani rohoni ishara zinagoma kabisa, unaendelea tu mbele. Tuone kile ambacho Bwana atafanya. Ndio amekuzuia sasa. Ni moyo unaofundishika. Yaani it's very easy kwa mtu kumwambia kwamba Bwana ananionyesha kwamba kitu hakijakaa sawa sawa. Huwezi kumwambia kwamba naomba na mimi nikaombe. Huo ni moyo unaofundishika. Tokea ndani unaweza kuona kwamba kitu hakijakaa sawa sawa. Yes. Kwani tusimwombe Mungu moyo yani jioni ya leo? Ni wa muhimu sana. Si sawa eh? Ni wa muhimu sana. Taka huo. Ni moyo unaofundishika. Alafu tumesema tano ni moyo uliovunjika, ambao ni moyo unyenyekevu. Zaburi 51 mstari wa 17. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Zaburi 51 mstari wa 17. Zaburi 51 mstari wa 17. Moyo unyenyekevu. Isaya 66 mstari wa 2. Biblia inasema hivi, maana mkono wangu, sorry, Mungu anazungumza, ndio uliofanya hivi vyote, vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Ni moyo unyenyekevu, ni moyo unyenyekevu. Nani ambaye anataka kupanda juu na Mungu? Weka mikono yako miwili juu kwa dakika 5. Hey, ukiwa umekaa hivyo hivyo kwa dakika 5, ujeuri, kiburi, zile hali za arrogant, majivuno fulani ambaye anafanya Mungu asizungumze na wewe, Roho Mtakatifu asikufundishe, lazima vife leo. Ujuaji wa kila namna lazima tuuzike chini leo. Ramashanda rabakota libranda kataraba masha librande kapa. Giza bela kaa kwenye mioyo ya watu, wakati Mungu anazungumza nao hawaelewi. Kila aina ya veil, nisikilize, kila aina ya kiambaza ambacho kimekaa kati yako na maelekezo ya Roho Mtakatifu, kati yako na mafundisho, lazima kipasuke. Nyosha mikono yako mbili juu, sema Roho Mtakatifu. Sikusikii, sema Roho Mtakatifu, ninaomba moyo wa ufahamu. Sema jioni ya leo, jenga moyo wa ufahamu ndani yangu kwa jina la Yesu. Moyo wa ufahamu unipeleke juu kwenye nafasi yangu ya urithi jioni ya leo. Kala mashanda. You see, Mungu atageuza mioyo yote jioni ya leo. This is a turnaround. Sijawahi kufundisha somo alafu nikawa na shuhuda nyingi kiasi hichi. Maana this is a turnaround. Mungu anazungumza na wewe. Mungu anataka aweke moyo wa ufahamu ndani yako. Yaani usio unasikiliza tu, unasikiliza video inapita, huna cha kufanya. Mungu anataka uwe smart. Antena yako ipande sana rohoni. Viwango vyako vipande rohoni. Uweze kusikiliza zaidi ya kusikiliza. Uwe kama Ezekiel aliposema na mimi roho ikaniingia. Wengine walisikia kawaida, lakini mimi roho iliniingia. Koma ribahade Roma shira bada. Nitakuruhusu utaomba kwa dakika 5 kwa uaminifu. Baba, ninaomba moyo wa ufahamu. Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu, naomba moyo wa ufahamu. Nijengee moyo wa ufahamu leo. Nataka nifike juu. Nataka nifike eneo langu la urithi. Nataka nimiliki hiyo level. Nataka nifike kwa kiwango. Nataka niingie kwenye hiyo level. Nataka nipande kwenye hiyo ushawishi. Ninaomba nijengee moyo wa ufahamu. Anza kujiombea. La paruza ikata.
Oh. Pa, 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 pa. Antena zangu za rohoni, Roho Mtakatifu zipandishe. Moyo unaonasa maelekezo, moyo unaonasa signal za Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba moyo wa ufahamu. My God, my God. Ukijisikia kupiga magoti, just do it. Ukijisikia kulala, just do it. Ukijisikia kutembea, just do it. Fanya kitu ambacho utakuwa comfortable. Muda huu kwa dakika 5. Mwambie Mungu, naomba moyo wa ufahamu. Maka a. Moyo wangu umefunguka, moyo wangu umefunguka, moyo wangu umefunguka. Rapakatalaba. Jendele branda kapa. Ugumu wa moyo unaondoka, upofu wa moyo unaondoka. Mo palibara. Hebu endelea kwamba macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Ongea maneno, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Nataka nione kwa macho ya rohoni, nataka nione kwa macho ya rohoni. Moyo wangu uone, ufahamu, ujue cha kufanya, uelewe ni kitu gani Mungu anakitaka wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo. Rapayala. Shalabararara. Kidogo. Nyosha mkono hapo. Kuna watu hapa kidogo kidogo, naomba muda kidogo. Kuna watu hapa Roho Mtakatifu anasema anazungumza nao sana kwa njia ya ndoto, ila shida yao ni kwamba wanakosa ufahamu wa kile ambacho wanakiona. Nitakapohesabu mara tatu, nguvu za Mungu zitashuka hapo ulipo and it will hit you. Nguvu za Mungu zitakuja hapo ulipo. Kuna watu ambao mnaota ndoto afu Mungu anasema na ninyi kabisa pale, ila changamoto ni moja, hamuelewi anachokisema. Nitakapohesabu mara tatu, upako utakuja juu yako, utakuwa unajua exactly baada ya ndoto nifanye kitu gani. 1, kabashara, 2, 3, touch Holy Spirit, touch Holy Spirit. Receive that anointing. Receive that anointing. Receive it. Receive it. Msaidie, msaidie, msaidie. Receive it. Receive it. Receive it. Msaidie, msaidie. Kila mtu anayeanguka msaidie please. Msaidie. Msaidie, msaidie, msaidie. Msaidie please. Ni nguvu za Mungu, msaidie. Msaidie. Touch Holy Spirit. Touch Holy Spirit. Kila anayeanguka msaidie. Touch Holy Spirit. Touch Holy Spirit. Touch Holy Spirit. Touch Holy Spirit. Ndio, nguvu ya Mungu iko juu yako. Iko juu yako. Iko juu yako. Iko juu yako. Pokea kwa wingi. Pokea. Pokea. Kuna watu ambao Mungu anazungumza nao kabisa lakini wanashindwa kupata hiyo, wanashindwa kuelewa. Utaanza kuelewa. Touch Holy Spirit. Peter, Yesu anamaanisha touch. Touch in the name of Jesus. Kuna watu Mungu anapitisha agenda nyingi sana ila wanakosa ufahamu. Wakiamka asubuhi they are confused. Kuanzia leo hutachanganyikiwa. Hutachanganyikiwa. Hautachanganyikiwa, hautachanganyikiwa. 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 In fact na wewe unayo hiyo. Touch unayo. Iko ndani yako. Touch the Spirit. Unayo. Ipo, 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 ipo. Unayo. Msaidie kumsimamisha. Touch Holy Ghost. Touch Holy Spirit. Simamishe kwa jina la Yesu. Pokea. Touch Holy Spirit. Hapatakuwa na ujinga wote. Sharabalalala. Yes.
Thank you Jesus. Mshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya pili. Unafanya mambo wiki hii. Unabadilisha dimension wiki hii. Unazungumza na sisi wiki hii. Unatupandisha viwango wiki hii. Unatuweka juu wiki hii. Unatupeleka ngazi nyingine wiki hii. Na maisha ya watu wako hayatakuwa yalivyo. Na wale ambao nimewaombea muda si mrefu kwa eneo la ndoto, Mungu ataanza kuwapa clarity. Yaani utaanza kuona kama vile sinema. Yaani kama vile mtu anaonyesha sinema hivi. Utaona yani very clear kama sinema. Kama sinema. Hizo ni nguvu za Mungu. Kama sinema utaona. Na ukiamka asubuhi utajua cha kufanya exactly. Kalabashandaraba.